Bana, mchezo wa kesho wa Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wananchi wanataka alama tatu muhimu dhidi ya TP Englebert Mazembe ambao pia wanazihitaji alama tatu hizo za kuwania kufuzu hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumbuka Young Africans wanashika mkia wakifuatiwa na TP Englebert Mazembe. Sasa basi, kuelekea kwenye mchezo huo, tajiri Moise Katumbi ameahidi kutoa mamilioni ya pesa kwa TP Englebert Mazembe kama atafanikiwa kuibuka na ushindi, na kila atakayefunga bao ataondoka na milioni 10 kama pesa za zawadi kwake mchezaji huyo. Mchezaji atakayefunga Young Africans kila goli milioni 10, mkipata alama tatu mtapata milioni 400. Mmiliki wa timu ya TP Englebert Mazembe Moise Katumbi ameahidi kununua kila goli milioni 10 katika mchezo wa kesho kati ya timu yake itakapochuana na Young Africans hapo kesho kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Katumbi ameongeza kuwa kila mchezaji atakayefunga goli dhidi ya Young Africans atapewa milioni 10 na TP Mazembe ikifanikiwa kupata alama tatu basi atatoa kitita cha shilingi milioni 400. Hizi ni bonus kuelekea kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe kutoka kwa tajiri mwenyewe mwenye klabu yake. Lakini kumbuka pia kwa upande wa Young Africans, GSM hata waacha salama vijana wa Young Africans kutokuahidi minoti ambayo kama wataibuka na ushindi basi watakuwa wamevuna mpunga mzito. Kumbuka pia pamoja na kwamba GSM lazima atasupport kwa kuongeza hamasa zaidi kikosini, bado Rais Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akitoa motisha kwa timu ambayo inapata matokeo mazuri na kila goli anatoa milioni 5 kwa sasa. Hivyo basi itosha kusema kwamba wao watavuna milioni 10, lakini wakumbuke bado kuna mamilioni kutoka kwa mama ambaye anatoa motisha kwa wachezaji wa Young Africans na bado GSM hajaingia mfukoni kutoa kitita. Inaweza ikawa ni mechi ngumu ambayo itakuwa ni ya kimbinu na kiufundi, lakini bado TP Englebert Mazembe wanapaswa kuwa makini zaidi kwa sababu hii ni ardhi ya Watanzania.